Na Mahakama Kuu ya Ardhi mjini Nyamira imeidhinisha mpaka uliothibitishwa na maafisa wa idara mbalimbali waliozuru mji wa Keroka kupima mpaka huo ambao umekuwa ukizua migogoro baina ya kaunti za Nyamira na Kisii kuhusu ukusanyaji wa ushuru wa wafanyabiashara wa mji wa Keroka. Maafisa hao waliamua kwa 90% ya mji wa Keroka uko katika kaunti ya Nyamira. Kesi hiyo iliyokuwa mbele ya Jaji Kamau Mugo iliwasilishwa mwezi wa 4 mwaka 2023 na mwakilishi wodi wa Rigoma Nyambega Gisega kulalamikia kutozwa kodi mara mbili kwa wafanyabiashara mjini Keroka na kudorora kwa huduma za ukusanyaji taka na maendeleo katika mji huo kutokana na mzozo huo. Aidha, Jaji Mugo ametoa makataa ya siku 90 kwa kaunti hizo mbili kuelezea iliyoko kodi iliyokusanywa kuanzia mwaka 2013 mjini humo na kuwekwa katika kaunti ya pamoja.
County confines itself within its territory in respect to the collection of rents, rates, licenses, and any other statutory revenues.
Hii ni ushindi wa watu ya Nyamira kwa sababu ile boundary ilikuwa demarcated, imekuwa confirmed. Kwa hivyo mambo ya boundary haitakuwa huko.
According to the survey report, which was done by the survey office and which was done by the IEBC and the National Land Commission, with the report that has been adopted by the Environment and Lands Court today, has demonstrated that over 90% of Keroka town falls in Nyamira County.
On behalf of my clients, we are not satisfied with the decision and we intend to appeal in order to get an opinion from the Court of Appeal.
Sisi kama wafanyabiashara tuko na furaha sana kwa sababu mfanyabiashara huweka biashara mahali popote. Wale watu wameweka biashara huko Keroka si wa Keroka tu.